Kuna nchi ambazo zinaitwa OPEC ambazo ni umoja wa nchi ambazo huwa zinazalisha mafuta na kuuza nchi za nje, na kuna nchi zingine ambazo haziko kwenye soko hilo kama Urusi, ila wanapopanga zile bei OPEC walishakubaliana Urusi watakuwa wanaenda sambamba na hizo bei. Lakini baada ya hili tatizo la corona lilipoanza limesumbua sana dunia, kwa sababu tayari matumizi ya nishati hii yakaanza kupungua, na zile nchi ambazo zinategemea sana nishati hii na yenyewe mapato yao yakaanza kupungua. Kwa hiyo sasa uelewano kati yao ukaanza na wenyewe kupungua, kwamba Saudi Arabia iliomba Urusi wao wanakwenda bei pamoja, lakini hawakusikilizana. Kwa hiyo basi Saudi Arabia ikaamua yenyewe kushusha bei. Sasa baada ya kushusha bei, na ndio exporter mkubwa wa mafuta, basi dunia nzima tukasema ikatikisika.
Tutizame swala zima hili kiuchumi, lina athari gani?
Zile nchi ambazo zinazalisha mafuta hizi zitapata shida ya kujiendesha kiasi cha kwamba itashindwa. Kwa mfano itokee labda imetokea breakdown mahali fulani, mahali pa production, ukute hawana hela ya kutosha kuendesha nchi zao, hata nchi zao zinaathirika. Kwa hiyo sisi ile relief tulionayo hii ni ya muda tu. Kuna uwezekano wa nchi zile ambazo zilikuwa hata watu wake hawalipi kodi waanza kulipisha kodi. Kwa hiyo athari zake ni kwamba inaweza kutokea hata machafuko kwenye nchi hizo.
Kwa hapa nchini wananchi watarajie nini katika hali hii nzima ya kuteremka kwa bei ya mafuta?
Uchumi kwa maana nchi kama unavyofahamu uchumi unaendeshwa na hiyo nishati, usafirishaji wote, mabasi, malori, unaposema bajaji, maana yake ni kwamba asilimia kubwa ya maisha ya watu yanaguswa na hiyo nishati. Na kuna sehemu zingine ambazo unaweza kuta pengine wana umeme ambao unatumia nishati hii ya mafuta. Kwa hiyo kutakuwa na unafuu, ina maana kwamba hata gharama za uzalishaji sasa zinazotumia nishati hii zitapungua. Kwa hiyo wenye magari wataendesha magari yao kwa nafuu. Ina maana kwamba wataanza kuona faida inajitokeza.